Peter, unaangalia nini kwenye simu sasa hivi? Nimekufuata nataka nini? Mimi kwa nataka niangalie kwenye simu yako uko unaangalia nini cha mwisho hapo sasa hivi?
Napokea simu za hongera baada ya kupata ushindi ambao hauna mbambamba. Kwa hiyo nashukuru Mungu tumepata ushindi ambao hauna mbambamba wala hauna kelele, watu wamefungwa na mawe wanarusha uwanjani. Sasa inasikitisha, lakini ni kitu ambacho nilizungumza tangu mwanzo kwa sababu tulijiandaa kwa ajili ya kutafuta pointi tatu. Tumezipata, tunasema Mwenyezi Mungu asante, na kikubwa zaidi niwapongeze sana wachezaji wangu, wamepambana mno, sio kitu kidogo, kwa sababu tuko na pointi tatu katika mechi tatu. Kwa hiyo leo tumepata tatu zingine, tuna sita, tunazidi kusogea juu. Hiko ndio kitu kizuri. Ligi ina ugumu wake, Yanga wana timu nzuri, wameshindana lakini wameshindwa mbele ya Ihefu.
Unasema kwamba ni ushindi ambao hauna mbambamba, ukiwa unamaanisha nini?
Boli limepigwa uone. Attempt zimeenda ngapi pale? Yaani wewe unaizungumzia huyo kacheza finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Anacheza na timu ambayo hatujawahi kucheza hata hatua ya makundi. Afu angalia position zilizopigwa hapo. Attempt tumetengeneza nyingi. Magoli yani watu mpaka wanayasusa, mwingine anapasia. Yaani ni magoli ambayo ukikaa kwenye screen nafikiri watu wanaangalia kwenye TV wameenjoy sana kuliko sisi ambao tuko uwanjani. Mpira mzuri, hamna shida yoyote, magoli yamefungwa hayana shida yoyote, hayana makelele. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo nilisema tangu mwanzo. Watu wanasema wana clean sheet sio nini. Yaani mtu mwenye rekodi zake aje hapa. Yaani ukiwa na rekodi zako njoo hapa. Nilikwambia kuna watu wataungana na Coast kutoshinda katika uwanja huu. Nafikiri kimetimia.
Kama ndo wananchi Yanga wameungana na Coast kutokushinda katika uwanja huu wa Highland Estates.
Sisi na Yanga hii ni mara pili tunacheza katika uwanja huu. Yaani tushakuchezaga huko Sokoine wapi, lakini kwa Highland Estate ni mara ya pili na hajawahi kushinda. Sawa. Na yeye kama angekuwa na uwanja wake huko, sisi tungeenda kucheza.
Kama una imani kwamba mngewafunga huko huko au? Au historia hii ni kwa ajili ya hapa tu?
Sasa hatuwezi kuzungumza kwa sababu yeye uwanja hana kama sisi. Sisi tunazungumzia uwanja wetu. Sisi tunashinda katika siku ule msemo kila mtu ashinde kwake. Basi mimi nimeshinda kwangu.
Sawa, tarehe 29 mwezi wa 11 2022 ndipo wananchi mliwafunga hapa 2-1. Leo ni tarehe 4 mwezi wa 10 2023. Wananchi Yanga mmewafunga tena hapa 2-1.
Moja.
Hii inamaanisha nini?
Cha kwanza inamaanisha tunaendelea kupata rekodi mbalimbali kati ya Leni Kisu na Diarra. Umenisoma? Cha kwanza tunaendelea kupata rekodi kati ya Leni Kisu na Diarra. Rekodi zao zinaendelea kuandikwa kama kawaida. Rekodi ya kwanza kwamba Diarra mbele ya Leni Kisu hana uwezo, kwa sababu kila akicheza naye lazima aruhusu bao. Sawa? Cha kwanza. Cha pili tunaendelea kupata rekodi nyingine kwamba Yanga kila akija kucheza katika uwanja wa Highland Estate lazima aruhusu kuanzia magoli haya.
Kama mawili.
Sawa? Yeye atapata moja au anaweza kwa mwakani anaweza asipate tena. Kila kija hapa lazima aruhusu goli hizi. Rekodi ya pili hiyo. Rekodi ya tatu, kila sisi tunavyocheza na Yanga katika uwanja huu lazima liwepo bao moja la kichwa. Msimu mwaka jana lilifungwa bao la kichwa na Leni Kisu. Msimu mwaka huu limefungwa bao tena moja la kichwa na Leni Kisu. Rekodi ya ngapi hiyo? Ya nne.
Ya tatu ya nne.
Ya nne sio tatu. Rekodi nyingine, kila Yanga wanapokuja katika uwanja huu Never Tigere akipiga faulo goli. Yaani lazima itokee goli. Sawa? Umeelewa sio? Kwa hiyo hizo ni rekodi ambazo wasiweke rekodi zao na sisi tuna rekodi zao mbele yao.
Nakuelewa.
Sawa? Ya kwanza idadi ya magoli, pili naona Diarra amombe msamaha ni Kisu, ya tatu magoli ya vichwa, kija hapa lazima ahusike. Sawa? Ya nne, labda niseme ya nne, sisi tunawaambiaga tangulieni, hii nyumba yetu tunaijua milango na korido zote.
Kwamba watangulie kufunga nyinyi mtafuata.
Sisi tutakuja. Sasa wewe nikupa funguo, fungue kufuli ndo kuingia ndani. Wanatangulia, naambia haya, umelizika? Ngoja nikuonyeshe vyumba vingine ambavyo viko humu ndani. Kwa hiyo yani Yanga watangulia, sisi tunatoka nyuma, sisi tunapiga comeback kama Liverpool. Yaani ukitangulia, sisi tunakuja, tunafanya mambo, tunaweka kambani magoli mazuri, hana utata, mechi nzuri. Yanga na ubaya wakija hapa lazima wasahau matambala. Matambala yale wameacha mle. Mawe amerusha, matambala amesahau. Huu ni mpira. Kwa hiyo niwape pole Yanga, lakini pia nilimwambia ndugu yangu Ally Kamwe, njoo Highland Estate, mbona ananikimbia? Hii mara ngapi? Mara ya pili hujua jaja. Yes, tangu mwaka jana yuko na Yanga.
Mbona haja Highland Estate? Mbona haji Ally Kamwe? Wewe rafiki yangu, ndugu yangu muda mrefu kabla hata hatujaja kwenye hizi kazi. Mbona hauji Highland Estate ujionee? Unaacha Yanga peke yao. Mbona unatamba mjini? Njoo mpaka huku. Wewe afisa habari huku kuna wana Yanga wako wanatakiwa wakuone. Mbona unakimbia? Kwa hiyo mjini unashangilia nao, mikoani unatelekeza. Sio vizuri. Njoo na ndugu zako, mkilia mlie pamoja. Kwa hiyo mechi nzuri tumeenjoy, boli limetembea kwenye pitch kama hii nzuri. Kila kitu kimeenda sawa. Hii sio kapeti, hii artificial. Uwanja wa tuzo 4 huu. Kwa ukipiga pasi unatembea yani mpaka la. Ila Mbogo Maji niwashukuru sana, niwapongeze, ushindi ni mzuri kwetu, unatupa morali, unatupa nguvu ya kuhakikisha tunafanya vizuri. Kikubwa ndio hicho, tuna mechi Jumamosi dhidi ya KMC na ni mechi ngumu pia hiyo inakuja KMC, lakini tutajipanga tufanye vizuri kwa sababu ligi ndio inaendelea. Kwa hiyo tunashukuru matokeo haya, na kwa mimi nimefurahia sana kwa sababu napata rekodi ya kupata matokeo mazuri mbele ya timu ngumu kama Yanga bado nikiwa afisa habari wa klabu ya Ihefu. Kwa hiyo niwapongeze sana mabosi wangu, walipambana kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwanja mzuri tupate matokeo ya mechi kama hizi. Ni mechi ya pili tunashinda nyumbani, ya kwanza ilikuwa Kagera, hii ya pili tunashinda. Kwa hiyo na uzuri sisi tukitokaga mkoani tukirudi hapa tunakutana na Yanga tunashinda, tunaondoka tunaenda away. Ndio uzuri wake ndio huo. Lakini kituo kinachofuata ni Dar es Salaam. Tutaenda kupambana, inawezekana. Inawezekana. Lakini Ally Kamwe, wewe ndugu yangu, tulikutana mahali. Uliniambia Highland tulikutana kwenye semina ukaniambia ndugu yangu utanifunga.
Kwenye semina
Nikakwambia kaka, wewe una uwanja. Yaani unajua ukiona uwanja utaongea chochote kwa sababu aliniambia atanifunga.
Kama alikwambia atakufunga.
Haya basi. Yuko wapi?
No.
Ally Kamwe, wewe ndugu yangu. Na leo nakupigia simu, pokea simu yangu. Yaani pokea simu yangu. Wewe ndugu yangu, pokea simu yangu tuongee kimpira, yameisha, lakini naomba ukubali au wewe ndo afisa habari wa klabu ya Yanga, mfikishie Diala salamu zake, aje kumwomba msamaha ni kisu.
Sawa, ulituambia kuna bonus ambayo wachezaji waliahidiwa endapo watamfunga Yanga hapa na wamemfunga. Sasa hivi sio issue sana, tuweke wazi basi ni kiasi gani hiyo bonus?
Bonus ipo kwa kila mchezo, sio kwa Yanga peke yake. Sisi tangu mechi ya kwanza. Labda nikwambie ndugu mtangazaji, sisi tunapofungwa tunapishana na hela. Yaani waga tunanungunika sana. Sisi tunapofungwa tunapishana na maokoto. Mechi ya kwanza tulipoteza, tulinungunika kwa sababu ndio mechi ya kwanza napishana na hela. Sawa. Kwa hiyo sio Yanga peke yake. Na labda nikwambie kitu kimoja ambacho ulikuwa hujui. Sisi Ihefu kila mechi zinazozidi kwenda juu. Sio tumeanza moja. Ikienda mbili ile inaongezeka, ikienda tatu ile inaongezeka, ikienda nne ile inaongezeka, ikienda tano. Yaani kadri mechi zinazozidi kwenda ili kuwa ya nne.
Oya, hii ilikuwa ya 4 sasa. Maokoto kiasi gani Peter Andrew, mbona unapita pita sana hivi, chocho ni nyingi?
Yaani wewe nikwambie tu, kila inavyozidi kwenda juu ile inaongezeka. Kwa hiyo hebu fikiria tumecheza mechi ya nne. Sawa. Labda tu kimakisio, yani au labda nikupe tu makadirio ya haraka haraka. Leo yani ni hela nyingi yani.
Yaani kuanzia kiasi gani yani hapo? Labda kuanzia wapi?
Ni hela nyingi.
Inazidi kiasi gani? Labda ututajie hapo. Hapo sisi tutakadiria.
Yaani inaanzia milioni 25 kwenda juu huko.
Kwa ni zaidi ya milioni 25 leo hapa Ihefu wamechukua kumfunga mwananchi.
Sio yeye tu. Sawa. Sio yeye tu. Hata mechi zilizopita tulizoshinda. Ndio maana nimekwambia maokoto. Yaani mechi zinazidi kuja hela inaongezeka.
Ongezeka.
Na ili upate morali lazima uongeze maokoto kwa kila mechi kwa sababu mechi ziko nyingi. Kwa hiyo sasa fikiri mchezaji unamwahidi kwamba kila mechi ile inaongezeka, hata wewe huwezi kwenda uwanjani na kupambana kwa sababu unajua ukishindwa kile kiasi kilichopo unakipoteza. Na ili kiongezeke zaidi ushinde. Kwa hiyo sisi tukishinda tena ile inazidi kuongezeka. Ile inazidi kuongezeka. Ile inazidi kuongezeka.
Peter, kuna hii kauli watu wanazungumza wanasema, na leo nilikuwa nawasikia hapo baadhi ya mashabiki wakawa wanasema yani Ihefu angekuwa wanacheza siku zote hivi na timu yoyote kwenye ligi wakikutana nayo, basi hawa pengine hata ubingwa wangekuwa wanachukua, lakini wakikutana na Yanga wanapambana sana. Yani kwa lugha nyepesi kama mnakamia.
Wasimseme mtoto wa jirani, muangalie wa kwao. Sawa? Yanga wasiseme Ihefu. Sawa? Sisi mbona tuzungumzi wao wakicheza na timu zingine? Sawa? Kila mtu aangalie timu yake. Masuala ya kukamia, masuala nini, huo mpira kizamani. Sawa? Ukifungwa kubali. Sawa? Si mbona tunakubali tukifungwa? Yaani ukifungwa usitafute sababu, oh anakamia mechi sio nini, kukamia mechi mambo ya kizamani. Tumekuja na mapanga leo hapa. Si tumepigwa mpira wanaume 11 11, sawa. Sawa. Wao kule watu wanalipwa kwa dola, sisi tunalipwa kwa hela Tanzania.
Lakini effort, jitihada kubwa ya kuhakikisha kila mtu anapambania maisha yake, anapambania timu yake, ndio kila mtu anafurahia matunda yake. Kwa hiyo niwaambie tu Yanga, tunawaheshimu, ni timu kubwa, ina maana kubwa kwa fan base ya idadi ya mashabiki, lakini kiukubwa sisi tumewazidi.
Unataka kuniambia kwamba wachezaji wao wale wanaoimbwa sana leo hujaona wakifanya kitu hapa?
Wamepambana lakini wamezidiwa. Kwa ukizidiwa kubali. Yaani Yanga wakizidiwa wakubali. Yaani usitafute sababu zingine. Sasa kwa mechi kama hii utasema nini kingine? Utasingizia nini? Kwa hiyo mtu yani hata sisi umeona sisi tumefungwa na Mashujaa tumekubali. Yani tumefungwa tumekubali. Tumerudi nyumbani. Kwa hiyo ukifungwa kwenye mpira kubali. Hakuna haja kusema kwamba anakamia mechi, si ni na nini. Masuala ya kukamia mechi kwenye football hayapo. Ukifungwa kubali, ukipata draw kubali, ukipata sare kubali, ndio mpira unavyotaka. Nje ya hapo ukipiga sana kelele ndio utaambiwa wewe kuna mkali wako.
Kwa hiyo Yanga ataambiwa kuna mkali wako Ihefu.
Eh?
Kwa hiyo Yanga ataambiwa kuna mkali wako Ihefu.
Kwenye ligi yoyote kila mtu ana kibonde wake.
Kwa kwamba Yanga ni nani?
Yaani kwenye ligi yoyote duniani unayojua wewe kila mtu ana kibonde wake.
Kwa hiyo kimaanisha kwamba Yanga ni kibonde wa Ihefu.
Mimi nimesema tu kwenye ligi yoyote duniani ukishasikia ligi kila mtu ana kibonde wake.
Kwa hiyo nibaki nayo tu hiyo kwamba haina haja tu kusema kwamba Sawa bwana.
Mimi sijasema hivyo. Mimi sijasema hivyo.
Sawa.
Yaani kwenye ligi kila mtu ana mkali wake. Kwa hiyo kila mtu ana mkali wake. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kipo. Na ukali huo usilete uadui, ulete tu kwamba bwana mimi nikicheza na fulani ananiwin basi.
Sawa Peter Andrew, asante sana na hongera sana.
Furahia ushindi wa Mbogo Maji.
Sawa, ananiambia nifurahie ushindi wa Mbogo Maji. Ni Peter Andrew, msemaji wa Ihefu Sports Club. Tulizungumza naye hapa asubuhi kabla ya mchezo na akatuahidi akasema kwamba Yanga wanaacha alama tatu hapa, na sasa hivi tumezungumza naye pia baada ya mchezo na ni baada ya Yanga kuziacha alama tatu hapa kwa kufungwa 2-1. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Chimwene Safari, basi bora kwa ajili ya safari za Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kwenda Dar es Salaam. Lakini pia wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii kote kama Achimwene Safari. City Movies, hawa ni wauzaji wa movie za aina zote, wanapatikana Tabata Chang'ombe. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii.